Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Hebu weka makofi kwa ajili ya familia hii. Sikiliza ushuhuda huu pia. Wamepitia mitihani mikubwa, lakini leo Bwana amewavusha.
Bwana Yesu asifiwe sifa. Jina langu naitwa Adam James. Mbele zenu niko na familia yangu, pia nimeungana na wanakwaya wenzangu na praise kama familia ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu nasema kwamba namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotenda ndani ya familia yangu.
Mpe mama huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu weka makofi kabisa.
Kwa majina naitwa Joyce Adamu, nimeokoka na mpenda Mungu. Niko mbele ya madhabahu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea mwaka huu. Mungu ameweza kunipa mtoto wa kike, jina lake anaitwa Debora. Kiufupi, mapito makubwa sana ambayo nimepitia katika uzao wangu ni mwaka wa 7, nimeolewa 2015, lakini kila nikishika mimba, mimba zinaharibika. Nishashika mimba karibuni 7. Sio kwamba mimba zinaharibika mwezi mmoja au miwili, hapana. Ninazaa kabisa miezi 8 au nazaa miezi 7 au miezi 9 kasoro. Naweza kanyonyesha ikafika wiki mtoto akafa au akafia tumboni. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, mwaka huu amenifuta machozi.
Ongeza makofi. Mimba 7, watoto 7 wamekufa, huyu wa 8 Mungu amemleta, tunaye mkononi.
Yaani na furaha ya ajabu, ndio maana nakuwa namwangalia mume wangu anachokiongea. Mpaka siku nilipopelekwa hospitali nikamwambia mume wangu, daktari amesema kwamba nina pressure, ndio ambayo inasababisha kwamba watoto kuharibika, lakini mwaka huu daktari ameniambia kwamba lazima nirudi na mtoto. Lakini sio kwamba ni daktari peke yake, ni Mungu wa mbinguni alitenda njia. Mume wangu nikimwambia kila mara naenda kulazwa, lakini naomba mshirikishe baba anifanyie maombi, hata kama yuko mbali, lakini maombi pale nipo hospitali yanafika. Na Mungu mwaka huu ametenda, yani sina sijui niongeeje. Baba asante, Mungu akubariki, barikiwe.
Amina.
Pia watumishi kina Sospeter Samba, Mungu awabariki. Mume wangu papa anipigia simu mara kwa mara, wanifanyie maombi, wanakuwa majesti, walikuwa mpaka wanafunga kwa ajili yangu. Praise wote hadi wazee wa kanisa, mume wangu anawasumbua. Mungu pia abariki. Cha kuwalipa sina, ila Mungu wa mbinguni atawalipa.
Amen. Bwana asifiwe. Niseme tu kwamba leo ni siku ya furaha. Familia hii wamehangaika. Kwenye kuongea ni rahisi, lakini kama unakuwemo kwenye jambo lenyewe sio rahisi. Lakini leo Mungu amefanya. Nasema leo Mungu amefanya. Tunamshukuru Mungu, leo tuna mtoto mkononi baada ya kumsubiri miaka ya kutosha. Kwa hiyo inawezekana upo hata wewe unayebeba mimba, mimba zinaharibika, unabeba watoto, watoto wanakufa. Nataka nikutie moyo leo, Yesu aliyemsaidia Adam na mke wake, na jioni ya leo na wewe akusaidie. Kufa kufa na kuzaa mapoza, ambako Bwana amekuondoa, ambako Bwana ameukatilia mbali, na wewe Bwana akumbuke familia yako.
Naomba niombe kwa ajili ya Debora, kanisa zima tuinue mikono. Baba, ninakushukuru, ninakuhimidi kwa kuwa mtoto huyu amefika madhabahuni. Bwana, tunayo furaha. Bwana, tunayo shangwe. Bwana, tunasema asante kwa sababu umetukumbuka. Wale waliosema mwanamke huyu hatakuwa na mtoto, leo Bwana umewaaibisha. Dhihirisha fadhili zako Mungu wa fadhili. Waaibishwe na wafedheheshwe waliokuwa wametuchukia. Aibu yao iwarudie. Mtoto huyu sasa ukamfunike, mzingire pande zote kwa damu yako ya thamani. Ule uchawi uliokuwa umesimamishwa juu ya mwanamke huyu na yule aliyetamka kwamba huyu hatazaa, leo Bwana umeonyesha ya kuwa wewe ni mwenye nguvu. Asante Mfalme Bwana majeshi, kwa kuwa matendo yako ni makuu. Namweka mtoto huyu mikononi mwako, kadri anavyokuwa, kadri anavyoongezeka kwa kimo na maarifa, umtunze na umlinde kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana siku ya leo ambayo umeifanya kwa ajili yetu, neema na rehema zako Bwana zikaonekane. Bwana, mtoto huyu akawe kichwa wala sio mkia, ukimtunza na kumhifadhi. Damu yako Yesu naiweka juu yake kama alama, wamtafutapo wachawi na waganga wasimuone, bali damu yako Yesu ikadhihirike. Asante kwa sababu unatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amina. Niseme neno moja. Mwanamke huyu wakati kabla ya kuolewa, kuna mtu alitaka kumuoa na huyu akawa amekataa kuolewa, akamwambia umenikataa, hautazaa. Lakini jina la Mungu lina nguvu kuliko uchawi uliokuwa umefanywa juu yake. Kwa hiyo Mungu ni mwema, tumeshindana nasi tumeshinda. Kwa dakika moja niombe, kama upo mwanamke ambaye unabeba mimba watoto wanakufa ama unanyonyesha wanakufa, ushike tumbo lako mahali ulipo, niombe kwa ajili yako wewe ambaye mimba zinatoka. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe uliyemponya mwanamke huyu na leo kawaponya wanawake wanaobeba mimba na mimba zinaharibika, ninakatilia mbali mapepo yanayokaa kwenye matumbo kwa jina la Yesu. Wewe uliyewekewa uchawi tumboni usizae, na iapisha mamlaka ya kuzimu, piga kelele, itika hapo ulipo. Wewe uliyekamata kizazi cha mwanamke huyu na kuapisha kwa moto wa Kristo Yesu, loweza ingia ndani sasa, inaangusha ngome ya kuzimu. Wewe uliyetumwa na kula watoto na kula watoto, umekula watoto wa huyu mama, umekaa kwenye kizazi toka mwana majoka, inakuapisha chia hapo kwenye kona. Uliyekaa kwenye agano la kimila, agano la kichawi, agano la kiganga, agano la kijini, waliweka juu yako, leo linaondoka kwa jina la Yesu. Piga kelele. Wewe uliyekamata hiyo tumbo, ulichukua tumbo la mwanamke huyu, ulichukua uzazi wa mwanamke huyu, ukasema hatanyonyesha. Kuna mwingine akizaa watoto wakishanyonya wanakufa. Kaa pepo katilia, imepewa mamlaka juu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo iliyomwagika pale Kalvari. Ninapiga malango ya kuzimu, ninapiga malango ya kuzimu. Roho ya kufa kufa na kuzaa mapoza leo hii inaondoka, leo hii inaondoka. Kuna mwingine walimwambia hatazaa, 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 walifunga uzazi wako. Kuna mwingine uzazi wako umefungwa. Leo ninaapisha hicho kizazi kilichofungwa. Namuona binti mmoja hujaolewa, lakini kizazi chako kimefungwa. Bwana anatuma moto kwenye hiyo tumbo lako, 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 kwenye hiyo tumbo lako.
Yesu, uwezo wa kuponya unapenya sasa, unaponya sasa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila pando linaondoka, kila pando naling'oa. Nimesema inua mikono, bahati mbaya hujanisikiliza. Inua mikono, hili ni neno linapenya kuja kwako, hili ni neno linapenya kuja kwako, hili ni neno linapenya kuja kwenye tumbo, linaondoa uchawi wa mafundo, uchawi wa mafundo walikufunga kwa uchawi toka tumboni kwa mama yako, wakasema huyo hatazaa. Leo ninaachilia watoto wa kiume na wa kike wanakwenda kuzaliwa kwako, na kupiga chini mama, na kupiga wesugiani konji, na kupiga we azra, na kupiga we jabari, na kupiga we kipepo. Holy Ghost fire, naachilia moto, naachilia moto, moto unatembea yakama yakama yakama, achilia sasa, wanaotembea kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Beba mtu yume kule nyuma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando iliyopandikizwa juu ya kizazi chako, inua mikono. Huu ni wakati wa kuyang'oa yale yaliyopandwa na adui, yale yaliyopandwa na adui, yale yaliyopandwa na adui yanapigwa sasa, yandarabakayao, yandarabakayao, katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, inaachilia nguvu, inapenya sasa. Tumbo lako linaachiliwa, tumbo lako linaachiliwa. Yuko mwingine kila ukizaa watoto wakifika umri fulani wanakufa. Leo naiondoa mauti juu ya uzao wako, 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 juu ya uzao wako. Naiondoa mauti, naiondoa kaburi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono, natikisa mbingu, natikisa bahari, natikisa nchi kavu, popote ulipofungwa, nafungua tumbo la mwanamke huyu, naliona chini inakunywa damu, hiyo damu inaonywewa kwenye kizazi chako, achilia katika jina la Yesu. Bwana waweza, watu waliorogwa, chawi wanaondoka, chawi kwenye vizazi, chawi kwenye kizazi, chawi kwenye kizazi, chawi kwenye kizazi, chawi kwenye kizazi, chomoka pale, achilia huyo dada, achilia huyo mama, achilia huyo pale, achilia huyo pale, napiga kwa moto. Leo mwingine pale katikati, napiga kwa moto. Ina mikono, ina mikono, na mwana mtoto wanataka afe mtoto wako, wanataka afe mtoto wako. Umezaa, umezaa, wanasaga meno, wanasaga meno, kila anayesaga meno juu ya uzao wako. Ninamwona mtoto anaumwa, mtoto wako amemtupia magonjwa huko nyuma, yuko mtoto anaumwa, naondoa magonjwa, naondoa magonjwa waliokuwa ndio watoto wanataka wafe, nachomoa magonjwa toka ndani kwa jina la Yesu. Imo saka yandarabakayao indarabakayao yandarabakayao indaraba yandarabasa yakatakalabakayao kanisa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.